Nationals and our development partners around that space.
Namna huku Wakenya wengi wakikumbwa na msongo wa mawazo kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha, washikadau na sekta zote za serikali zimetakiwa kujukumika kwa kutoa ushauri nasaha pamoja na misaada ya kuwapa matumaini wananchi wanaoathirika. Kikundi cha Umoja ni Nguvu Initiative cha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro, kaunti ya Kakamega, kimeanzisha kampeni ya kuhamasisha umma kuhusu maradhi ya akili pamoja na msongo wa mawazo. Wanafunzi hao wanasema kuwa unyanyapaa kutoka kwa jamii unachangia vijana wengi kujihusisha na tabia zisizofaa kama vile kutumia dawa za kulevya, wizi na hata kujitia kitanzi.
Mental health is one of the most stigmatized and neglected aspects of health. So by creating awareness, we're able to break the stigma and the discrimination which is associated with mental health. And if you can sympathize with those clients who are suffering from other illnesses like cancers and HIV/AIDS, why don't you also sympathize with those clients who are suffering from mental health issues?
I'd like to urge especially institutions, universities, high schools, primary schools to incorporate mental health programs in their curriculum so that these students can also get to know about mental health, because as we are speaking, young people are the most affected people when it comes to mental health.
We are the youth, we are the society. So it is you and me to reach out to these people, to help them. Like, you give them an ear to listen to. We don't have to judge them. It's not something that one wants to face.
If actually analysis is carried out, mostly the people who have a mental health problems are the youths. Not only the youths, also the elderly people in the society also have a problem with this. That is why we have gathered here as an initiative to empower these people that don't die out, speak out.